Bila shaka uko vizuri popote pale ulipo, mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya afya kupitia program pendwa na maarufu sana ya sayansi ya mapishi. Siku ya leo uko nami Joel Kadaga, na katika video ya leo tutaenda kujifunza kuhusiana na mambo gani ambayo unaweza kuyazingatia ili kuweza kuepuka ugonjwa au magonjwa ya moyo. Makala hii imeandaliwa na Dr. Boaz Mkumbo. Yeye ni mganga mfawidhi Nsambo Healthcare, lakini pia ni mkufunzi wa programu maarufu ya sayansi ya mapishi. Tufuatilie katika mitandao ya kijamii INSTAGRAM pamoja na Facebook kwa jina la Nsambo Healthcare, lakini sayansi ya mapishi. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel ya Dr. Boaz Mkumbo. Kwa ufupi tu ni kwamba programu ya sayansi ya mapishi imekuwa nuru na mkombozi mkubwa sana kwa watu wengi wenye maradhi ya lishe. Watu wameweza kudhibiti magonjwa ya kisukari, watu wameweza kudhibiti uzito pamoja na kuondoa kitambi, watu wameweza kudhibiti pressure, watu wameweza kudhibiti matatizo ya kutokupata watoto. Wanawake wengi wenye mvurugiko wa homoni wameweza kukombolewa kwa kupangilia tu sahani na kula vizuri kupitia programu maarufu ya sayansi ya mapishi. Lakini pia wanaume wameweza kurudisha heshima za ndoa, kwa sababu moja ya changamoto kubwa sana iliyopo sasa ni matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo kupitia programu ya sayansi ya mapishi, wanaume wengi sana sana wameweza kufurahia familia na kuweza kurudisha heshima. Unasubiri nini sasa? Unaweza kujipatia kitabu cha sayansi ya mapishi. Chukua namba zinazopita hapo chini, basi unaweza kupata kitabu hicho na ukapata mwongozo mzuri wa namna gani ambao unatakiwa kula kiafya ili uweze kudhibiti maradhi ya lishe ambayo yanakusumbua. Kama nilivyosema kwamba katika somo la leo tutajifunza jinsi ya kuepuka magonjwa ya moyo. Moyo ndio injini ya mwili inayohakikisha kwamba mwili unapata chakula pamoja na hewa safi kwa wakati. Pia husaidia damu chafu na yenye taka iweze kusafirishwa kwa wakati katika mwili wako. Sasa yako mambo mbalimbali ambayo binadamu au sisi huwa tunayafanya bila kujua na anatuhatarisha zaidi kuingia katika maradhi ya moyo. Sasa hapa na mambo kadhaa ambayo unatakiwa kuyafanya au kuyazingatia au kuyaepuka baadhi ili uweze kujikinga au kuepukana na maradhi haya ya moyo ambayo kwa sasa yamekuwa ni maradhi ambayo yanawasumbua watu wengi sana. Hata vijana na watu wengine wenye umri mdogo wanajikuta wanaingia katika haya maradhi ambayo ni hatari sana kimsingi. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukifanya au kukizingatia, dhibiti uzito wako. Hakikisha uko katika uzito sahihi. BMI yako au body mass index itakuwa isome kawaida. Lakini hiyo pia haitoshi tu kusema hivyo, kwa sababu kuwa na uzito mkubwa sio tu unaweza kupanua moyo, bali pia unaweza kujihatarisha au kukuhatarisha wewe kupata magonjwa ya pressure pamoja na kisukari. Kitu kingine ni ule vyakula vyenye vitamin B6, vitamin B12 pamoja na folic acid. Vyakula hivi vitakusaidia sana kushusha homocysteine na kukinga wewe dhidi ya magonjwa ya moyo. Kwa hiyo hakikisha unapata kwa kiasi kikubwa vyakula hivi vyenye kiwango cha vitamin B6, vitamin B12 pamoja na folic acid. Vyakula hivi vitakusaidia sana kukusaidia wewe kushusha homocysteine ambayo itakukinga wewe kuweza kuingia kwenye haya maradhi ya moyo ambayo ni hatari sana katika afya zetu. Kitu kingine ambacho ni muhimu sana na unatakiwa kuzingatia ili kuhakikisha kwamba hauingii kwenye maradhi ya moyo, kuepuka vimiminika vyenye sukari pamoja na pombe. Epuka juisi, epuka soda, epuka juisi zozote, aidha hata za kutengeneza, kwa sababu unapotengeneza juisi au unapokamua juisi unatumia vibaya sukari. Kiwango cha sukari ambacho unakitumia pale unapotumia juisi ya matunda ni kikubwa, au unatumia vibaya sukari ile ambayo inakuhatarisha wewe kuweza kuingia katika maradhi ya moyo. Kwa hiyo epuka sana matumizi ya vimiminika pamoja na pombe ambao vinakuhatarisha kuingia katika magonjwa ya moyo. Lakini kitu kingine ambacho pia unatakiwa kukizingatia sana sana ili uweze kujikinga na kuepuka magonjwa ya moyo, epuka vyakula vyenye utajiri mkubwa wa mafuta ya omega 6. Mafuta ya omega 6 yanapatikana zaidi kwenye mbegu za mimea, mafuta ya alizeti, mafuta ya pamba, mafuta ya mahindi, na mafuta mengine ambayo yanatokana na mbegu za mimea. Ni hatari zaidi kwa mwili wako kwa sababu yanaamsha mashambulizi katika mwili wako na kuhatarisha wewe kuingia katika magonjwa ya moyo. Kwa hiyo epuke mafuta haya, badala yake unaweza kutumia mafuta yenye kiwango au utajiri mkubwa wa omega 3. Unaweza kutumia karanga, korosho, Almond, walnut, flaxseed, Brazilian nuts na vitu vingine vingi ambavyo vina kiwango kikubwa cha omega 3 ili kukinga wewe na kuepusha na magonjwa ya moyo. Lakini kitu kingine, hakikisha kama unaweza na unapata muda, fanya mazoezi ya kutosha kwa siku. Hakikisha unatembea dakika ambazo hazipungui 150, na kama unakimbia jiwekee malengo ya kukimbia dakika 75. Almost kila siku ukipata muda huo itakuepusha na kukusaidia wewe kujikinga na maradhi haya ya moyo. Zingatia sana hayo, yatakusaidia kuepuka au hata kama uko kwenye maradhi hayo ya moyo, itakupelekea wewe kupata nafuu na kujikuta unakuwa katika hali nzuri, ukilinganisha na ungeyapuuza haya ambayo mimi nakufundisha siku ya leo. Lakini pia epuka mafuta ya mgando ambayo yanatokana na mimea, mafuta kama margarine na mengine yako katika majina mbalimbali ya kibiashara. Kwa hiyo jitahidi sana kuepuka mafuta haya. Mafuta ya mbegu za mimea yanapogandishwa, yanapokuwa mgando, sio mafuta mazuri. Margarine mbalimbali ambazo mnazitumia aidha kuweka kwenye keki, kupaka kwenye mikate na sehemu mbalimbali, ni hatari sana kiafya na zinakuhatarisha wewe kuingia katika magonjwa ya moyo. Kwa hiyo hakikisha unaepuka hivyo vitu ili uweze kujikinga na kujihakikishia kwamba unaweka afya yako vizuri ili usiweze kuingia kwenye maradhi ya moyo. Kwa hiyo jitahidi sana kuzingatia haya. Labda kwa kumaliza tu kwamba naamini kwamba leo umejifunza kitu. Umejifunza kitu ambacho kitakusaidia sana wewe kiafya. Naitwa Joel Kadaga. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram pamoja na Facebook kwa jina Nsambo Healthcare pamoja na Sayansi ya Mapishi, lakini Facebook utatupata kwa jina la Dr. Boaz Mkumbo. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel na kubonyeza alama ya kengele ili kila tukiweka video uweze kupata taarifa, bwana Dr. Boaz ameshaweka video. Kwa hiyo nenda kajifunze uweze kuelimika zaidi. Lakini cha muhimu zaidi, kwa kuongeza maarifa zaidi, unaweza kujifunza kupitia kitabu cha Sayansi ya Mapishi. Kitabu hiki ni mwongozo, ni package ambayo itakupa wewe mwongozo wa namna gani ya kula kiafya ili uweze kujikinga, lakini pia kuyadhibiti maradhi mbalimbali ya lishe kama kisukari, uzito mkubwa, kitambi, mvurugiko wa homoni pamoja na matatizo ya nguvu za kiume na mengine mengi. See you next time. Jina langu naitwa Joel.